Lazima ufunge na kuomba, uwe na muda wa maombi, ili mpango huu utakapokamilika usiseme ya kwamba fedha zangu zimefanya kazi, nguvu zangu zimefanya kazi. La hasha, ni Bwana ameniwezesha, amenitumia katika kazi hii ya utume. Maandalizi, kufunga na kuomba. Namshukuru Mungu, nina marafiki zangu wengi ambao wamekuwa na mipango hii ya kufikisha ujumbe maeneo maeneo. Asubuhi ya leo nilipokea taarifa kwa mwinjilisti mama yangu moja, akaniambia, akanitumia picha ya kanisa ambalo alikuwepo tangu kuanzishwa kama kundi kumpeleka mwinjilisti na hatua iliyofikia leo. Hivyo nikajifunza kwamba katika somo hili la leo kwamba kwa kweli tunapaswa kuwa na mpango wa utume, lakini pia tunapaswa kuwa na maandalizi ili kuweza kufikia kule ambapo tunategemea kufikia. Mimi binafsi nina mpango wa kufikisha injili katika jamii yangu inayonizunguka. Na katika mpango huo nipo katika hatua ya maandalizi. Hatua ya maandalizi ni ipi? Ni pamoja na kufunga na kuomba, ndio, lakini pamoja na kuandaa rasilimali, ikiwa ni pamoja na fedha, ikiwa ni pamoja na watu, ikiwa ni pamoja na mali, lakini ikiwa ni pamoja na vifaa, ili kuhakikisha swala hili la utume linaweza likafanikiwa. Rafiki yangu, una mpango gani juu ya utume? Umepanga kufanya utume sehemu fulani? Kama ndio au kama unategemea, basi vipengele hivi vitakusaidia. Kipengele cha kwanza, maandalizi. Ukiandaa maeneo hayo kwa kufunga na kuomba. Kipengele cha pili ni muhimu, kulima ardhi. Kulima ardhi. Unalima ardhi unamaanisha nini? Ukishakuwa tayari kufanya kazi, unapaswa kuchukua jembe na kwenda shamba kulima bila manunguniko, kulima bila kukata tamaa, kulima bila kuangalia changamoto ambayo unakutana nayo. Hatimaye kazi ya kunyeshea ni ya Roho Mtakatifu. Namaanisha nini? Unapoandaa mpango wa utume, unapoingia katika utume, usiangalie changamoto, fanya kazi, usimtafute wa kumlaumu. Leo wengi wanagombana katika maeneo ya utume. Unasikia vijana wamesafiri, wameenda katika makambi, vijana wamesafiri, wameelekea katika effort, vijana wamesafiri, wameelekea katika maeneo ya utume. Lakini wakiwa katika maeneo ya utume, kwa kuwa hawakufanya maandalizi ya kufunga na kuomba, leo hii kule katika effort, kila changamoto inayojitokeza anatafuta mchawi nani. Unasikia watu wanagombana, watu wananuniana katika eneo la utume. Hapana, kwa kuwa umeweka mpango wa kwenda kufanya kazi, basi ingia kazini, chukua jembe, chukua neno la Mungu lisome, lakini nenda kalifundishe kwa uwazi, nenda kalifundishe kwa ujasiri, nenda kalifundishe kwa nguvu zote. Usitafute nani mchawi. Huenda mpango wako haukukaa vizuri, huenda hukujiandaa kwa kufunga na kuomba. Fanya kazi kwa uaminifu, fanya kazi bila kukata tamaa, fanya kazi bila kuangalia makosa kwamba nani kahusika katika hili. Fanya kazi ukiamini ya kwamba Bwana yupo pamoja nawe. Lakini jambo la pili ni budget. Kati ya budget ambayo wengi tumeshindwa kuifanya, unapozungumzia budget unazungumzia mambo mawili makubwa: mapato na matumizi. Ni kweli nina mpango wa kwenda kufanya effort katika maeneo yanayonizunguka mimi. Je, nahitaji kujua ni gharama gani inahitajika? Nahitaji kujua namna gani ninaweza nikazipata hizi fedha. Wengi leo nimeshuhudia kwamba watu wanapofanya kazi kama hizi wanaangalia ndio nini ambacho kinahitajika. Ndio utasikia mtu anasema hapa ninahitaji nipate vitabu 500, hapa ninahitaji nipate vyombo PA system, hapa nahitaji nipate projector, hapa nahitaji nipate nyimbo, hapa nahitaji nipate fedha na kadhalika. Watu wanasahau rasilimali watu. Je, uhitaji watu katika huduma hiyo? Watu hawa unawapataje? Na kama umewapata hawa watu, je, unahitaji kwa idadi gani? Je, idadi hiyo unaweza kuimudu katika kuilisha? Maana unapoenda katika camp, unapoenda kufanya kazi ya effort sehemu fulani, lazima ujue hawa watu wataendaje, watarudije, wataishije, watapataje mahitaji yao ya kila leo. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kuna rasilimali katika budget, kuna vitu katika budget, kuna mahitaji katika budget, kuna mipango katika budget, namna ambavyo inaweza kutumika. Lakini jambo la tatu, hesabu gharama. Wengi wanadhani gharama ni fedha tu. Gharama si fedha tu. Kuna vitu ambavyo si fedha. Kuna rasilimali watu kama nilivyokwisha kusema. Lazima ujue muda utakaotumia, je, unapatikana? Wengi wamesahau gharama ya muda. Wameangalia fedha na kadhalika, lakini muda, je, nimepanga effort mwezi wa 12 mwishoni, nitakuwa na muda? Marafiki zangu ninaopanga kuwahusisha, je, watakuwa na muda? Au watakuwa bado wako makazini? Au watakuwa wamesafiri? Ule muda ni kitu cha msingi na cha thamani katika kuhesabu kama gharama. Lakini pia vitendea kazi, vijuzuu, ninawezaje kuvipata? Vitabu ninawezaje kuvipata? Hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatumia fedha nyingi kuliko maelezo. Na ikifika wakati huo unaweza kusema, nikipata vitabu 5, vitabu 20, vitabu 50 vinanitosha. Nikipata vijuzuu box moja inanitosha. Lakini ni vitu ambavyo vinahitaji maandalizi na vinahitaji kuwepo kwa muda, ikiwa ni pamoja na rasilimali watu. Lakini vipi habari ya kuhusu miradi yako binafsi, pale ambapo unaitikia wito ambao Bwana anakuitia? Vipi kuhusiana na ndoto zako binafsi, pale ambapo unaitikia wito ambao Bwana amekupatia wa utume? Namaanisha nini? Nasema hiki, umeandaa mpango wa kwenda kuhubiri Injili kwa mwezi mmoja. Je, maisha yako ya kila leo yataendeleaje? Je, mipango yako uliyoiweka itaendeleaje? Je, ndoto zako ulizoziweka kwa wakati huo zitaendeleaje? Aha, neno la leo linatutia moyo likisema hivi, unapojibu wito ambao Bwana amekupatia. Bwana alipouliza ni mtume nani, ukisema mimi hapa ni tume, maana yake ni nini? Umeanza kujiandaa kwa utume, ndiyo unamwajiri mpangaji bora katika mipango yako. Unamwajiri mpangaji bora katika miradi yako binafsi. Unamwajiri mpangaji bora katika kazi na njozi zako binafsi. Mungu mwenyewe atakusaidia kufikia ndoto zako. Unapoitikia wito wa kwamba nitakwenda, maana yake umesema hivi, acha mimi niende, Mungu abaki kwenye ndoto zangu. Na kama unavyojua kijana mwenzangu, Mungu ni asiyeshindwa. Kwa kuwa ni asiyeshindwa, habari gani unapomwachia mipango yako? Habari gani unapomwachia ndoto zako? Habari gani unapojisalimisha kwake? Maana yake ni nini? Unapotimiza njozi, unapotimiza utume, unapotimiza mpango wa utume ambao Mungu amekupatia, amekuitia kwayo nawe umeuitikia, maana yake ni kwamba wewe ndoto zako zimefanikiwa. Mafanikio yako yako hadharani ni ya uhakika. Kwa nini? Kwa sababu umemwajiri mwenye uwezo. Leo ukiingia katika ofisi zetu ili kuweza kupata kazi, lazima uwe na CV. CV ambayo itaonyesha kwa mwajiri kwamba huyu ni mtu sahihi, na mtu huyu atafanya kazi hii kwa uaminifu, na mtu huyu atatuletea faida katika kampuni, na mtu huyu anaweza akazalisha, akatusaidia, akatuwezesha kampuni yetu kufika mbali. Anachotafuta ni uwezo unaopatikana ndani yako katika kuwezesha kampuni kufikia kule ambapo walipanga kama malengo. Na hii ndo silaha pekee ambayo Wakristo leo wanaitumia. Kuna watu wanafanya kazi ya Mungu hujawahi kuona. Wakati mwingine unaweza kujiuliza, hivi kazi zao nani anazifanya? Watoto wao nani anawalea? Biashara zao zinaendeleaje? Na nikwambie, kila anayefanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kila anayeitikia wito wa utume kwa uaminifu, hawajawahi kulala njaa, hawajawahi kufeli, watoto wao hawajawahi kupata sifuri. Wameendelea kufanikiwa kwa sababu wamemwajiri mwenye uwezo katika maisha yao. Namaanisha nini? Pale ambapo umejitoa kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, maana yake ni kwamba umemwambia Mungu, shughulika na mambo yangu, natumia muda wangu, natumia karama zangu, natumia mali ulizoweka mikononi mwangu kwa ajili ya utume wako. Rafiki yangu uliojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, habari njema ni hii, kamwe huwezi kufeli. Wewe ni wa kufanikiwa kwa sababu umemwajiri Mungu mwenyewe katika maisha yako. Je, umewahi kupanga mpango wa utume na umeshindwa kutambua ni wapi nianzie? Umewahi kufikiri kwamba utafanya jambo fulani katika maisha yako? Mimi kama nilivyokwisha kutangulia kusema, nina andiko la mpango kazi wa utume katika jamii yangu. Nini kinachoendelea?
Ni maandalizi, ikiwa ni kutafuta rasilimali na kila kitu, hatimaye injili ifike palipokusudiwa. Natoa wito huu jioni ya leo kwako, fanya nawe hivyo, utaishi na Mungu atakusaidia katika mambo yako ya kila leo. Haijalishi unafanya kazi gani, haijalishi una uwezo kiasi gani, panga mipango mikubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu na Mungu atakuwezesha. Mchana leo nilikutana na kijana mwenzangu, rafiki yangu moja, akaniambia kwamba chanzo cha mafanikio yangu, siku moja katika kanisa ninalosali niliwekewa goli la milioni 4 ujenzi wa kanisa, na mimi mshahara wangu kwa mwezi ni 350,000. Sasa unaweza ukajiuliza, wewe mshahara wako kwa mwezi ni 350,000, kanisani kwako unapewa goli la milioni 4. Rafiki yule anasema hakukata tamaa. Alichokifanya ni kushuka katika magoti na kumwambia Mungu, asante kwa sababu umeona ninaweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, Mungu asante kwa sababu umeona ninaweza kuipata hii hela. Hata ukaruhusu viongozi wa kanisa wanipatie lengo na goli la namna hii. Akashuka katika magoti. Aliposhuka katika magoti, akaniambia haikupita wiki mbili, wiki tatu, kwa sababu anafanya biashara mbalimbali, alipata hela zaidi ya mara 10 ya ile milioni 4. Sasa kama umepata zaidi ya mara 10 ya ile milioni 4, unachotakiwa kufanya ni nini? Wengi wanajaribiwa pale ambapo wanapofanikiwa. Alichokifanya ni kuhakikisha ile milioni 4 ameipeleka, zaka na sadaka ameipeleka, na michango mingine ameifanya. Yule kijana mpaka leo amefanikiwa na anaendelea kufanikiwa. Ni katika wakati huo huo wa maisha yako magumu, Bwana anakuita. Ni katika wakati huo huo ambapo una majukumu yako binafsi ambayo yanahitaji muda wako, ndio wakati huo ambapo Bwana anakuita. Ni pale ambapo ukijitazama unaona huwezi kufanya, ndio wakati huo ambao Bwana anakuita. Nimewahi kujiuliza, kwa nini Bwana anasubiri wakati kama huo? Pale ambapo ninapodhani ya kwamba siwezi, ndio Bwana ananiita. Pale ambapo ninapodhani ya kwamba sina, ndio Bwana ananiita. Maana yake ni hii, Bwana ameamua kuwainua wadhaifu na kuwapatia nguvu. Mwenye mafanikio wengi wamewezeshwa na Bwana, wala si nguvu zao wenyewe. Na hata hivyo leo Bwana amekuita kuweka mpango wa utume katika maisha yako ili Bwana aweze kukuwezesha. Pale ambapo hujui na huoni pa kuanzia ni wapi, ni Bwana ndiye anayekuwezesha. Nampenda Mungu kwa sababu anakuita kutoka katika hakuna kitu ili akupatie kitu. Bwana anapokuita katika utume, unapoitikia kazi ya Bwana, tafsiri yake ni kwamba Bwana amekuita ili akupatie kitu. Jitoe kwa Bwana. Kijana mwenzangu, jitoe kwa Bwana. Fanya kazi ya Bwana kwa uaminifu. Fanya kadri ya namna Bwana alivyokuwezesha, kidogo kidogo, hatua kwa hatua, Bwana anaendelea kukukamilisha na kukuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Jioni ya leo nikupatie changamoto hii ya pekee. Acha kufikiria juu ya changamoto unazokutana nazo. Ikiwa unatamani kuweka mpango wa utume katika maisha yako na hujui niwezaje kuanza, wengi wamekuwa wakiteseka na wazo. Mimi binafsi wazo limenisumbua. Wakati fulani nakosa usingizi, wazo wa utume. Natamani nimtumikie Bwana, natamani nifanye uinjilisti katika familia yangu, natamani niwe mchungaji, natamani niwe mhubiri. Wazo linasumbua katika fahamu zetu. Wazo linasumbua hata usiku tunapolala tunakosa usingizi. Wazo, rafiki yangu, wazo linalokusumbua leo hii liingize katika maandishi, liingize katika kazi, liingize katika mipango, lifanyie maandalizi, liweke katika utendaji. Unafanyaje? Liweke katika vitendo, liondoe katika akili, peleka katika vitendo, na hatimaye Bwana atakuwezesha. Lakini wakati mwingine inawezekana hujui pa kuanzia. Nikushauri jambo hili, kuwaona viongozi wa dini pia ni jambo jema. Muone mzee wako wa kanisa, mwambie Bwana, Nina njozi ya kufanya utume, wazo ninalo linaniumiza, nifanye nini? Atakushauri. Muone mchungaji wako ukimsihi na kumwomba kwamba Bwana, nina wazo linanisumbua katika akili yangu, ninahitaji kumtumikia Bwana, nifanye nini? Mchungaji atakushauri na atakusaidia. Toa wazo katika vikundi mbalimbali, toa wazo katika kamati mbalimbali, toa wazo katika kanisa. Usikatae kufanya kazi ya Bwana kwa udhaifu wowote ulio nao. Haijalishi ni dhambi, haijalishi ni ulemavu, haijalishi ni umaskini, haijalishi ni shida, ni changamoto gani, haijalishi ni ugonjwa. Fanya kazi ya Bwana. Na unapokataa kazi ya Bwana, maana yake ni kwamba sistahili kuendelea kuishi katika dunia hii. Maana Bwana anachokifanya kwa watu wake, anawaita katika kanisa lake ili kuweza kuwatumia. Watakapomaliza kazi, walale, wasubiri kufufuliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Mungu akubariki sana. Unapofanyia kazi changamoto, unapofanyia kazi wazo ulilonalo katika akili yako, unapojitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, na Mungu akubariki. Mungu akubariki kijana mwenzangu, popote pale unapopatikana, jitoe na kuweka mpango wa utume katika maisha yako na kuingiza kazini. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana tena siku ya leo. Umetupatia kusikia sauti yako tena nafasi hii ya upendeleo kabisa katika maisha yetu. Ni kweli naamini wapo vijana ambao wanaumia na mawazo katika akili yao. Wanatamani kukutumikia, hawajui waanzie wapi, hawajui namna ya kuweka mpango. Bwana, leo wamesikia sauti yako. Tusaidie na kutuwezesha kuweza kufikia njozi zilizopo huku, kuweza kuziingiza katika vitendo na hatimaye kuweza kufanikiwa. Tuandae zaidi na zaidi kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Tuingize kazini, tujishughulishe na mambo yako. Tulete tena kesho kwa sifa na utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana na kukaribisha tena kesho muda kama huu, tuendelee kujifunza. Kesho tutakuwa na somo zuri. Usitoke katika channel hiyo. Tutakuwa na somo zuri linalosema shauku. Shauku. Shauku ya nini? Kesho tutajifunza. Kesho tutafahamu. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa EDakho TV, nazidi kukualika katika mwendelezo wa mafundisho yetu yanayorushwa mbashara katika kanisa la Waadventista wa Sabato, tukiwa hapa kwa takribani siku 7 kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 15 kila siku saa 12 kamili hadi saa 12:45. Basi Mungu azidi kukubariki unavyozidi kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube kwa jina la EDakho TV, pia unatupata katika mitandao yetu ya kijamii Facebook kwa jina la EDakho TV. Basi endelea kulike, kusubscribe na kushare na marafiki zako linki hii ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zinazoendelea katika kanisa hili la Waadventista Sabato. Basi Mungu akubariki unavyozidi kubarikiwa na kipindi hichi cha masomo ya neno la Mungu kutoka hapa kanisa la Waadventista Sabato. Uwe na wakati mwema.